Kwa hivyo tuogope wanawake, maana yake inna kaida kunna adhim, vitimbi vya wanawake ni vizito. Qur'an ilipokuwa ikizungumzia vitimbi vya mashetani ikasema inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika vitimbi vya mashetani ni dhaifu. Shetani, si mnajua shetani anapopotosha watu na ukubwa wake na ukaidi wake na ugaidi wake, vitimbi vyake ni vidogo sana ukilinganisha na vitimbi vya wanawake. Maana mnajua hilo nyewe Waislamu eh? Mtu leo anampa mwanamke mkono, Mtume anasema afadhali mmoja wenu apigwe sindano katikati ya ubongo wake kuliko kumpa mwanamke ambaye si halali wake kumpa mkono. Kwa hivyo tuogope, haina maana tusiwasalimie, hapana, tuwasalimie, lakini tusiye karibu nao, kwa sababu shetani akiamua kumtumia mwanamke kumtoa mcha Mungu kwenye ucha Mungu anaweza, na kwa vitimbi vyao anaweza. Nafikiri insha Allah nitakuwa nimeeleweka, wallahu a'lam. Swali la msingi sana na nadhani limesikika. Wanawachuoni wa Kiislamu, maimamu wakubwa wameikhtilafiana juu ya swala hili la mwanamke anatengua udhu au hatengui udhu. Wako waliosema mwanamke anatengua udhu, miongoni mwao ni al-Imamu Shafi'i, na yeye amechukua ushahidi au msimamo wa Sayyiduna Abdullahi ibn Umar, alikuwa akiamini hivyo, na wametumia aya za Qur'ani zinazosema au lamastumun nisaa, au mtakapowagusa wanawake, min qabli an yatamassa. Lamsu katika Qur'ani, kundi lingine la maimamu wakasema ya kuwa aya zote ndani ya Qur'ani zilizotaja lamsu au lamastumun nisaa walam yamsasni bashar, zote haina maana ya kugusa hivi, bali ni kuingilia, kinaya anil jimaa. Mimi binafsi niko na wale maimamu wanaosema mwanamke atatengua udhu kwa sharti, ikiwa upo kwenye daladala. Daladala mnafahamu huku mnaitaga vipi eh? Bizi. Kenya wanaita matatu, Tanzania tunaita daladala. Ukakutana naye kwa bahati mbaya mkashikana, udhu wako upo, kutokana na dalili za wale wanaosema hatengui udhu. Lakini ukimpa mkono, unajua kitu kimoja naomba mchunguze, mwanaume na mwanaume mkikutana mkapeana mkono, mara nyingi hamkawii sana. Sheikh, nipe mkono, naomba hapo uwekti kama mwanaume, na wewe mwenyewe ni mwanaume. Basi mara nyingi mkishashikana tu hivi mnaachana dakika mbili, si ndio? Angalia sasa wanaume mafedhuli akikutana na mwanamke anampa mkono, jambo bwana, habari ya siku, unaona, mpaka cheche zinatoka pale. Kwa hivyo kumpa mwanamke mkono ni haramu. Aisha anasema wallahi ma massat yadahu mra'atan qattu, wallahi mtume maisha yake hajawahi kumshika mwanamke. Kwa hivyo ikiwa mtagusana kwa bahati mbaya, wudhu upo. Ukimshika kwa nguvu, kwa kumpa mkono, kwanza unachuma dhambi pale. Pili, ukamtamani kwa kushikana naye vile, udhu wako umetenguka. Mke wa halali anatengua udhu au hatengui? Eh? Anatengua. Ziko dalili hadithi chungu mzima zinazoonyesha mke wako wa halali hatengui udhu. Hadithi ya kwanza soma katika babu siyam, Aisha anasema Mtume kana yuqabbilu wa huwa saim, alikuwa akimbusu mke wake huku kafunga na huku ana udhu. Aliposali qiyamu layl akasujudu zaidi ya masaa kadhaa, Aisha akadhani Mtume amekufa, akamtafuta akamshika nyayo zake kumwangalia yuko hai. Mtume akatikisa vidole vya miguu ishara ya kuwa niko hai mimi nasujudu tu. Ingelikuwa kumshika umetengua udhu, angesema aiya we ushanaribia swala yangu. Lakini mke wako wa halali ukimshika ushikaji ule, udhu hamna.
Ushikaji kwa aina mbili, si mnafahamu eh? Ule ushikaji mzito mzito ule, udhu unaharibika. Ushikaji wa kawaida unampa mkono, umempiga busu, haya na kuaga mke wangu. Mtume alikuwa anapoingia anabusu mke wake, anapotoka anabusu mke wake. Wewe ukifanya hivyo tunaambia mshamba wewe. Limbukeni. Utaambiwa mambo ya kizungu haya. Na nyinyi wanaume wakati mwingine mnapelekea nyinyi wake zenu kutoka nje ya ndoa. Hamwaridhishi wanawake, hamwafanyii kama Mtume alivyokuwa akiwafanyia. Akirudi nyumbani kwake anavua kanzu, anaingia jikoni, anasaidia kukata vitunguu. Hawe Buyenzi, fanya hivyo kama hujaambiwa. Kashikwa na mkewe. Karogwa. Mwanaume gani dume zima linaingia jikoni? Dume Mtume Muhammad, au sio dume? Tena kidume kweli kweli. Wake tisa. Anaingia jikoni, kana yaqumu fi mihnati ahlihi. Akiingia tu anasema nipe mswaki, anapiga mswaki vizuri, apata harufu mzuri, alafu baada ya hapo kuna nini? Kubusu mke wake. Kwa hiyo unaingia tu masigara, mdomo wote unanuka sigara ovyo ovyo, mwanamke hata kuja kutamani mtu mwingine nje. Kwa hiyo angalieni jamani, muadhibiti hawa. Wallahu aalam.
Naam, kuna swali hapa Sheikh. Kuna mawili yamefika, lakini hili moja. Moja anauliza mambo gani ambayo unusurike na moto wa Mwenyezi Mungu. Naona usitupotezee muda tu kwamba fanya yale Mungu aloamrisha, acha yale alokataza. Swali limeisha. Ama sivyo?
Sana.
Swali linalofuata hili naona limetoka kwa kina mama. Anasema, maana mwandiko kidogo watawa. Anasema huyu mume, yani anatoa story Tanzania, sisi tunaifahamu hiyo story, lakini tulijenge swali. Sawa Waislamu? Anasema ana mume wake. Mafuhumu ya swali, ana mume wake, mume wake ambaye hashughuliki na masala mazima ya huduma ya watoto, ima kuwalisha, kuwavisha, wala maradhi, hashughuliki nao, jambo ambalo linampelekea huyu mwanamke mpaka anachukia na anachukia kukutana na mume wake katika tendo la ndoa kutokana na yale anayofanya nani? Mwanaume. Maana Sheikh hapa alisema wanaume wananyimwa sana unyumba kuenzi. Sasa angalieni hapa swali hili hapa. Sasa anasema inapelekea mpaka mimi namchukia mume wangu kufanya naye tendo la ndoa kwa sababu ya haya anayafanya dhidi ya watoto wake. Anasema sasa Sheikh, nipe ushauri, ni subira gani nifanye au nifanye nini?
Moja ya haki anazodai mke kwa mume wake, na ni lazima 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 umtekelezee, kumvisha, kumlisha, kuhakikisha anakaa katika makazi mazuri. Ni hadithi ya Mtume Muhammad. Ikiwa mwanaume atashindwa kwa uvivu, anamwachia mkewe, manake anataka mke yule atoke nje ya ndoa atafute pesa yeye ya kuendesha familia, si ndio? Ni makosa makubwa sana. Moja ya mambo yanayomruhusu mwanamke aombe talaka kwa mwanaume ikiwa ameshindwa kusimamia zile haki za msingi. Tena na watoto wamekuja, anawaacha watoto wake kwa njaa. Na Mtume anasema khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu katika watu wote, mbora nambari moja ni yule ambaye ni mbora kwa familia yake, na mimi Mtume Muhammad ni mbora wenu, nakuwa ni mbora kwa familia yangu. Wako wanaume nje ni mbora, nasifika na tabia njema, akirudi nyumbani kama fisi, hataki tena mazungumzo, watoto wanamwogopa, mke anamwogopa, utafikiri yuko jeshini. Kwa hivyo kwa kufikia hatua hiyo mwanaume, hii inakumbusha mke wa Thabit ibn Qais ibn Shammas, alimfuata Mtume Muhammad akamwambia, ya Rasulullah, mume wangu hana kasoro katika dini wala katika tabia, lakini hapa nilipofikia moyo wangu namchukia, mpaka anaponiingilia natamani nimtemee mate. Naogopa mimi kupata dhambi, Mtume Mwenyezi Mungu, sitaki tena kuishi na mwanaume huyu. Mtume akamwita Thabit akamwambia, sikiliza, huyu mama kwa hapa ilipofika ndoa tena hakuna. Mama, wewe unataka mume akuache, sio? Mrudishie mahari yake. Ilikuwa nini mahari? Shamba au bustani. Akamrejeshia bustani lake, na Mtume akamwamrisha mpe talaka. Hii inaitwa khulu. Mwanamke ajivue kwa mwanaume kama huyu, amwambie hapa tulipofika Nikiendelea kuishi na wewe napata dhambi, kwa sababu mimi nakunyima unyumba na wewe unaninyima riziki mimi na watoto wangu. Ndoa tena hapa ipo, hamna raha ya ndoa wala utulivu wa ndoa. Tuachane kwa uwema, vinginevyo abadiliki, asimamie familia yake, lakini asikubali mwanamke wa Kiislamu akakaa katika maisha kama hayo magumu sana. Labda awe uwezo hana, mfanyie subira, lakini anafanya maksudi. Wako wanaume kama hawa. Na ikifika sehemu mwanamke moyoni, mwanaume akishamtoka moyoni, akishakwambia sikupendi, usichukie, we mwache tu. Kwa hivyo ikiwa taarifa hizo wanajua na mwanaume kashaambiwa sana habadiliki, kwa hivyo hivyo jivue naye, mrudishie mahari yake, muachane kwa salama, usije ukapata dhambi na yeye akapata dhambi. Wallahu aalam.
Naam, tutoe picha.
Kwa kuwa dhambi kubwa ni shirki. Sasa mshirikina amefanya shirki, hakufanyiwa adhabu, yani hakuna adhabu yoyote ambayo amepewa, lakini huyu mzinifu azani baada al-ihsan anapigwa mawe. Sasa ndio ninauliza, je, huyu mshirikina pamoja na ukubwa wa dhambi zake ana ukorofi upi?
Mtume aliposema dhambi kubwa kuliko madhambi yote mbele ya Allah ni ushirikina, hakuishia hapo tu. Qur'ani imeweka wazi ikasema, waman yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida, yoyote mwenye kumshirikisha Allah amepotea upotovu ulio wazi kabisa. Akasema tena faqad iftara ithman mubina, yoyote mwenye kumshirikisha Allah hakika yake amechuma madhambi yaliyo wazi kabisa. Akasema katika sura ya 4 An-Nisa'i, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hakika ya Allah haiko tayari kumsamehe mtu anayemshirikisha. Akasema tena fawailun lilmushrikin, ole wao washirikina, katika suratu Fussilat. Katika suratu Albayina akasema walmushrikina fi nari jahannam khalidina fiha abada. Kwa hivyo adhabu kubwa kabisa amepewa mshirikina kuliko hata mzinzi. Na katika hadithi Mtume anasema ikithibiti mtu fulani mshirikina, ni mchawi, kampeni onyo, mumpe siku tatu aache ushirikina wake, uwangawanga, kuwawanga watu, kuwawangia, aache. Siku tatu hakuacha, anasema haddu sahiri alqatlu, basi mchinjeni kwa upanga. Kwa hivyo bado mshirikina anaongoza sana kwa nini? Kwa adhabu. Ama mzinzi na yeye kapewa adhabu kubwa sana, kwa sababu kitendo anachokifanya ni kitendo ambacho hata baadhi ya wanyama hawawezi kufanya. Ushawahi kumwona maisha yako kondoo anampanda mbuzi, kanga anampanda kuku, punda anampanda ngamia? Kwa hiyo kitendo anachokifanya mzinzi ni kitendo kibaya sana, ambapo ni kinyume na maadili, kinyume na dini, na ndio maana dini ikasema kwamba waadhibiwe mbele ya watu ili watu wakome, waache tabia hii ambayo ni ya kinyama sana. Kwa hivyo ningependa kuambia ndugu yangu huyu na wengine kwamba bado mshirikina kwa ahadi alizopewa za adhabu anaongoza sana, na mzinifu na yeye kupewa adhabu kali kama hii kutokana na ubaya na uchafu wa kitendo hicho. Na mwanachuoni mmoja anasema Allah aliposema wasaa sabila na uzinaa inakupelekeni kwenye njia mbaya, akasema ni hii ukimwi ambao hivi sasa upo katika ulimwengu wa sasa, na watu wamekosa hata dawa ambayo inaweza kutibu ugonjwa huo. Wallahu a'lam.
Amekuwa umeifanya zinaa, na serikali ambayo tuko nayo si serikali ya Kiislamu, vipi hukumu yake? Utasamehewa mbele ya Mungu?
Ndugu zangu, hakuna dhambi ambayo Allah haisamehe. Madhambi yote anaisamehe. Hata hii iliyosema hakika ya Allah hamsamehe yule anayemshirikisha, hii aya ipo katika suratu Nisa. Baada ya aya hii imeteremka aya nyingine katika suratu Zumar, qul liibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, kwamba waambie waja wangu waliotenda maovu, waliodhulumu nafsi zao kwa kutenda mengi machafu, wasikate tamaa na rahma za Allah. Hakika ya Allah anasamehe madhambi yote. Ikiwa amemzini mtoto wa mtu tu, sio mke wa mtu, amwombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, na ikiwa amemzini mke wa mtu, basi ule msamaha pia aende akamuombe yule muhusika wa mke yule. Wallahu a'lam.
Na jamani, tuna hili swali hili alafu tutaweka maswali mengine mawili au ya mwisho. Na ni hili
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nilikuwa nataka niulize kuhusu pako mambo ambayo yapo yanazagazwa sana sana na Makristo, wanatumia sijui kama ni aya au ni hadithi, inasema ya kwamba Mwenyezi Mungu ametia fungo la zina kwa kila mtu na lazima lipate. Hapa ni vipi?
Anasema yako maneno yanatangazwa na kuenezwa dhidi ya Uislamu, na wengi wanaoeneza maneno haya ni wasiokuwa Waislamu. Wanasema Mwenyezi Mungu amesema katika aya, hakika ya Mwenyezi Mungu amemwandikia kila mtu fungu la zinaa, kwa hivyo mtu hawezi kujiepusha na zinaa. Hii aya labda iwe aya katika dini zao. Katika Uislamu hakuna aya kama hiyo kabisa kabisa, wala hamna hadithi hata moja, hata ya maudhui, hata dhaifu maudhui hamna. Na baadhi ya Waislamu, Mwenyezi Mungu awaongoze wao pamoja na sisi, huwa wanapenda kumkufuru Mwenyezi Mungu kwa kuchezea shere aya ya Mwenyezi Mungu. Unasikia watu wanasema wala taqrabu zina illa bidarura, wala usikaribie zina isipokuwa kwa dharura. Hii aya jamani, kweli tunamcheza Mungu shere jamani? Hatumuogopi Allah subhanahu wa ta'ala? Qur'ani itakuja kutulaani jamani. Kwa hivyo hakuna aya iliyosema kwamba hakuna mtu anaweza kujiepusha na zinaa. Mbona Yusuf Allah akamuepusha na yeye kajiepusha? Na mifano iko mingi sana. Mbona Mtume akamwambia yule kijana, basi zini mara moja kwa sababu ndio fungu lako, kila mtu bahati yake angalau mara moja. Mbona akamwambia? Kwa hiyo haya hayapo katika Uislamu, labda imekuja katika dini zingine, wallahu a'lam.
swali yako mengine hapo, kama anavyosema tena lugha zenyewe zinatumika za Kiburundi Burundi, lakini tuangalie tu moja katika swali hili. Kuna maswali mawili hapa, labda moja katika swali liko nje ya mada, lakini huenda ikawa mtu anataka kujua zaidi. Kwa hiyo tukilibana hili itakuwa tumeitendea haki. Anasema mtu akitawadha alafu akaenda kuvuta sigara alafu anaenda kusali, je, iko na udhu? Hili la kwanza. La pili anasema mwanaume kama anazini na mwanamke alafu anabeba mimba, yule mwanamke anabeba mimba alafu anazaa mtoto, je, yule mtoto anakuwa ni wa halali?
Kuhusu mtoto kuwa halali sio wa halali, hakupatikana kwa njia ya halali. Kuhusu mtoto yule mwanaume hamhusu kabisa. Tena kwa bahati mbaya, mtoto akizaliwa siku ile ile hospitali, mama anampa jina na anampa na jina la baba yule mzinifu mwenzake. Anatakiwa na jina, asimpe la yule, amtafutie. Kwa mfano yule aliyomzalisha kama anaitwa Joseph, mfano amwandike tu, mtoto wangu namuita Hassan ibnu Abdullah, nampa jina la mja yoyote Mwenyezi Mungu, simpi jina kwa sababu sio mtoto wake. Hilo la kwanza. La pili, kuhusu sigara. Kwanza mnafahamu kama sigara ni haramu. Kuna watu wanatetea sema makuruhu hiyo. Makuruhu maana yake nini? Kariha yakrahu, makruh. Makruh ni kitu chenye kuchukiza. Katika suratu Al-Isra Allah alipokuwa akizungumzia ubakhili, kuua nafsi, kudhulumu yatima, kuzini, kutotimiza ahadi, akasema inna dhalika Kullu dhalika kana inda rabbika sayyuhu makruha. Kwa hiyo manake zina ni makruhu. Makruhu kwenye Qur'ani manake ni haramu. Hilo la kwanza. Mvuta sigara mwambie si makruhu, atasema naam. Haya, uvuta mbele ya watu, unapoanza unajificha ficha. Hivi leo mimi ukinikuta sasa hivi natoka baada ya Isha, natoka nakaa nje kidogo, napanda kwenye gari, naanza kuwasha sports. Mtashangaa, hamshangai? Jamani semeni kweli, mtashangaa mshangai? Mtasema nini? Sheikh Kishki anavuta sigara bwana. Tanzania bwana. Si mtasikitika nyie? Ukinikuta baada kutoka kwenye gari nimefungua ndizi na kata hivi nakula, utaenda kusema jamani Sheikh Kishki anakula ndizi. Utasema hivyo? Manake ni haramu ile. Sigara haitengui udhu. Isipokuwa mvuta sigara hatakiwi kuswali msikitini na hatakiwi kukaa na watu wengi. Anatakiwa swali ndani kama mwanamke. Sio mimi jamani, mtume huyo. Angalia mtume anasemaje, atakayekula kitunguu saumu au kitunguu maji, si mnavijua? Falyatazilna walyatazil masjidana hadha, basi akae mbali na sisi na asiswali katika msikiti wangu, akaswalie ndani. Kwa nini? Harufu ya vitunguu saumu na vitunguu maji vinakera watu ndani ya msikiti. Ikiwa kitunguu ni halali kula, ukila unaambiwa kisunna jifungie ndani mpaka harufu ipotee, inakuwaje kwa mvuta sigara? Kwa hiyo tunakuombeni jamani, watu wa fegi, tupunguzieni kidogo adha, mswali ndani, msaidie wake zenu kuswali ndani.
Alafu imamu, shekhe imamu mvuta sigara na kusali.
Shekhe anasema maimamu wengine Mwenyezi Mungu awaongoze wao pamoja na sisi. Anapiga fegi. Sasa malaika wote wanakimbia msikiti mzima, kwa sababu malaika pia wanakerekwa na harufu mbaya. Sasa imamu akiwa mbele ndo anaongoza kila kitu, malaika maamuma wanaswali nyuma ya imamu yule, sio wanakimbia jamani, sio wanaenda kwenye barabara ya ngapi, wanakimbia kwenye barabara hiyo. Wallahu a'lam. Sio wanaenda kwenye barabara ya ngapi, wanakimbia kwenye barabara hiyo. Wallahu a'lam. Subhanallah.
Waislamu, swali sasa hivi tutaruhusu tena, tunamalizia haya mawili tu. Swali hili Sheikh Kishki linasema, ana jamaa anauliongea katika mhadhara wako, wale wazinifu walikuwa wataalamu wanaanza mambo, inakuja nachukua namba ya simu, nachukua, unaenda, mnakutana, kisha mnafanya zinaa, si ndio? Yaani ina procedure, wazungu wanasema procedure by procedure. Sasa basi swali hili jamaa anasema Sheikh Kishki, na nitengeneza swali, procedure zote zishafanyika, tumefika ndani, tumekaa tunataka tufanye ile tendo, lakini mimi nikashika, anasema ikafikia mtu akashika tupu ya mwanamke, hukumu yake inakuwaje? Yaani yule baadaye kule ndani amekaa kacheza cheza, kamchezea yule mwanamke, kashika utupu wake tu, hakuzini, anasema kashika tupu ya mwanamke. Sasa hukumu yake inakuwaje? Sallu ala nabi.
Huyo atakuwa amezini, lakini hakuzini zinaa kubwa inayojulikana kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema al-ainanu tazniyani walyadani tazniyani. Jamani, Mtume anasema macho mawili yanazini na mikono miwili huzini. Kwa hivyo yule kazini kwa mikono. Akasema walfarju yusaddiqu dhalika au yukadhib. Kwa hiyo zinaa ukishakurubia, ukishamshika mwanamke, yeye amekushika pale, mnazini kwa viungo, bado sinasubiriwa ile zinaa yenyewe kubwa, hata kama hawakufanya tena zinaa pale, lakini wamezini kwa miguu, wamekwenda mpaka gesti, wamezini kwa macho, wamechunguliana, wameangaliana, wamezini kwa mikono. Na Allah anasema alyawma nakhtimu ala afwahihim, qiyama midomo hupigwa muhuri, watukallimuna aydihim, mikono itatusomesha kwamba mimi nilishikashika. Watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, na miguu itasema tulitoka barabara ya ngapi mpaka sehemu fulani kwenye gesti. Kwa hiyo huko ni kuzini, ndugu yangu aliyeuliza swali hilo, isipokuwa ni kuzini kwa viungo.
ijapokuwa sio zina yenyewe ile kubwa ambayo inafahamika. Wallahu a'lam.
Kuna swali hapa Waislamu na maelezo marefu, lakini tu tulifupishe. Na mwisho kabisa sitoruhusu tena maswali. Mmoja ni mtu anaomba Sheikh Kishki atoe ushauri la mwisho baada ya hili nitalieleza. Hili anasema kwamba ni maelezo marefu, lakini tu nilivyofahamu mimi, anaonyesha kwamba kuna adhabu ya mzinifu wa bakora 100 kwa mujibu wa maelezo yake hapa, na adhabu ya mzinifu wa kupigwa mawe. Sasa anataka apate faida, adhabu hizi za bakora 100 zinakwenda kwa nani na adhabu hizi za mawe zinakwenda kwa nani?
Ndugu zangu, bakora anapigwa ni yule ambaye hajawahi kuoa au hajawahi kuolewa, ndo bakora 100. Akipona bahati yake. Ama yule aliyooa au akaolewa au akapata kuolewa au akapata kuoa, huyo haokoki, apigwe mpaka afe. Wallahu a'lam. Nani anayepaswa ampige? Si kila mtu kienyeji anatakiwa ampige msimamizi wa Waislamu, kama ni mufti, kama ni kadhi. Si kila mtu ajichukulie sheria za Kiislamu mkononi. Waliyashhada adhabahuma ta'ifatun minal mu'minin, Allah anasema na mualike baadhi ya Waislamu washuhudie mnavyowapiga. Wallahu a'lam.
Waislamu, naona maswali mengine yanakuja, lakini muda nao. Huyu bwana ana maelezo marefu, lakini moja katika maelezo yake, maana ameandika kilugha huyu. Moja katika maelezo yake anaonyesha kwamba kuna wazinifu wa kiume ambao wanatumia pesa katika kuzini, yaani anahonga katika kuzini, hali ya kuwa kuna vijana kule tunawaita mabarobaro, mabarobaro. Kuna vijana ambao hawajaoa wala wanashindwa kutafuta wachumba kwa sababu hawana hela, lakini unakuta mtu anamuonga mwanamke 100,000, mzinifu ambaye ameoa na bado anaonga mwanamke 100,000. Lakini kuna kijana unakuta yuko hajaoa, hana uwezo wa kuoa, anajizuia kuzini. Sasa Sheikh Kishki anasema hili jambo lipo sana hapa Burundi na hususan Buyenzi. Hebu wape nasaha katika hili, ushauri wako katika hili.
Ushauri wangu kila Muislamu mwenye uwezo katika Buyenzi hii awe kama Umar ibn Abdul Aziz ambaye amepewa nickname kama khalifa wa tano. Yule bwana alipokuwa kiongozi, kwa pesa ya Baitul Mal alikuwa akimuozesha kila kijana ambaye hajaoa. Atakayemtafuta kijana wa Kiislamu mcha Mungu, anamwona mswaliji, akamwambia wewe umeoa? Akasema mimi sijaoa. Basi nataka uoe, katafute mchumba, mahari, kila kitu nitakulipia mimi na kazi pia nitakupatia. Wallahi, kwa kumuokoa kijana mmoja tu Mwenyezi Mungu atamfariji Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kama wako watu wenye uwezo, kuna vijana mwingine hata kazi kwako hataki, anajua mwenyewe anapopata shilingi mbili zake, lakini anakuambia mahari na maandalizi ya kwanza ya harusi inamshinda. Sawa? Kwa hiyo jamani, hebu jaribuni kubeba hii sunna ya kuwaozesha vijana wasiooa. Na huyu anatoa mamilioni malaki ya pesa kuwazini watoto wa watu. Imam Shafi anasema na wewe utaziniwa kwako. Hiyo ni ahadi na ahadi lazima itekelezwe. Wewe toa laki ngapi na kwako patachukuliwa bure. Hata kama hamna wanawake kabisa, ni yuko bibi yako na miaka 100, bikizee, hata meno hana, atakuja mzee mwenzake atamwendea ili kulipa deni. Wallahu aalam.
Waislamu, swali letu la mwisho hili. Swali hili jamani, tusikize kwa sasa. Swali hili linanipa shaka kidogo kujitoa.
Nishaelewa.
Unafahamu?
Swali liko wazi sana na tuitafsiri katika sehemu mbili, pengine inaweza ikawa amekusudia mojawapo. Ikiwa amekusudia amemkimbia, kamwomba talaka sana, mwanaume hataki kutoa talaka, akasema basi mimi naondoka kwetu, hata akikaa miaka 10 bado ni mke wake. Ili atoke katika ndoa ile itumike mambo matatu. Iwe yule mume kamwandikia talaka moja, iwe yule mke kajivua, ina maana karudisha mahari kwa mume, mume kapokea kamwandikia talaka, au iwe kadhi au mufti amekuja amefuta ile ndoa. Kama namna zote tatu hazijapatikana, mwanamke kajiondokea kienyeji kule aliko, hawezi kuolewa na mtu yoyote. Hata akikaa miaka 10 ni mke wa mtu, na akikaa mbali na mume wake kiasi hicho anapata dhambi. Wako wanawake kama hawa, anamkimbia mume, anajua mwaka wa pili sasa hivi ndoa isha expire, ndoa hai-expire. Kwa hivyo kama amekutana naye baada ya muda kwa mfumo huo, wakatenda tendo la ndoa, hawapati dhambi kwa sababu ni mke wake, hawajazini. Ushahidi kama ni mke wake, wapi kampa talaka? Wapi mwanamke kajivua? Wapi kadhi kafuta ile ndoa? Nafikiri mmenielewa hapo eh? Au ikiwa mke kajitoa bimaana kwamba akamwambia sikiliza mume wangu, chukua mahari yako niache. Mume akapokea mahari na akamwambia nimekuacha, basi ujue hapo sio mke wake, na akikutana naye wakati wowote akatenda naye tendo la ndoa, hakika watakuwa wanazini. Nafikiri nimeeleweka, wallahu aalam. Mzee wangu naona anataka kuuliza.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Katika hizi nchi zetu ni nchi zinakataa ndoa ya mke zaidi ya umoja. Tayari inapotokea tayari mtu ana wake wawili na amezaa, wale watoto wanakuwa ni watoto wa kihalali, wamekubali kwa njia za dini. Anapokufa mume, mwanamke mke mkubwa anasema mi sitaki sheria za Kiislamu, nataka sheria za dola. Nini hukumu? Manake wale watoto wa mama mdogo, mahma kana amewazaa kwa njia ya haki, amemwoa mke kwa ndoa, kwa mahari, anasema mimi ndio mwenye haki. Nini hukumu ya huyo mama? Make hapo anachukulia Mkristo anaoa mke umoja na dola inachukulia hivyo hivyo, na hao wamama wa Kiislamu kwa tamaa ya ile mali au ya vile vitu anapinzana, yani anakwenda kinyume cha dini. Nini hukumu yake? Salamu alaikum.
Salam. Muislamu yeyote atakayepeleka kesi yake katika mahakama isiyokuwa ya Kiislamu, ina maana badala ya kuja msikitini kwa mashekhe wakubwa akamhadithia tatizo ambalo analo nyumbani kwake, shekhe akahukumu kwa mujibu wa kitabu na sunna, au masala ya mirathi, badala ya kuwafuata mashekhe, hebu tugawilie mali yetu kwa mujibu wa kitabu na sunna, yeye akakimbilia mahakama za kitaghuti, hakika huyo ana imani yake ina mashaka makubwa sana. Afa hukma aljahiliyati yabghun, Allah anasema hivi mnathubutu kupenda zaidi hukumu za kijahili na kuacha hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala. Saidina Umar aliwahi kuwaua watu, kumchinja kabisa, baada ya kuona hakuridhika na hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atafuta hukumu nyingine. Wanawake tatizo moja kubwa ambalo wanalo, hata hawataki kusikia wazama hizi mume akiongeza mke mwingine, na akiongeza mke basi ujue ni wadui mkubwa sana. Na mume akifariki, yeye kwa sababu anajulikana ndiyo mke mmoja kwa mujibu wa dola husika, basi pale anataka mali watu wagawane mirathi kwa mujibu wa kiserikali, anajua yeye atapendelewa na watoto wake. Yule mke wa pili kisheria Kiislamu ni mke halali, lakini dola husika inamhesabu kwamba si mke wa halali, sio? Kwa hivyo huu ni mtihani mkubwa. Kwanza ajue mwanamke wa Kiislamu akifanya hivyo atakuwa kamdhulumu yule mke mwenzake ambaye ni mke aliolewa kwa mujibu wa kitabu na sunna. Atakuwa kawadhulumu watoto wa Kiislamu wale, malipo hapa hapa duniani. Hata akichukua mali zote, iko siku na yeye atadhulumiwa. Kama tadinu tudan, kama unavyofanya hivi ndivyo utakavyolipwa. Muislam atakayekataa jambo lake kuendeshwa Kiislamu na kusikilizwa Kiislamu, akataka lazima twende mahakamani wakasikilizwa kinyume na sheria za Kiislamu, hakika huyo imani yake ina mapungufu makubwa sana, na asipotubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala atapata matatizo makubwa hapa duniani hadi akhera. Kwa hivyo mama mwenye kufanya hivyo atakuwa kamdhulumu mke mwenzake na akawadhulumu wale watoto, na yeye hatokufa, na yeye Mungu atamsalitishia mtu wa kumdhulumu hapa hapa duniani. Wallahu a'lam, Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ndugu Waislamu, labda turudishe maiki hii kwa imamu ili kama ana la kusema lolote insha Allah, na hapa tumefikia mwisho wa muhadhara wetu insha Allah. Imam, tafadhali.
Mimi naona kama hawa ni wageni watukufu kuliko wageni wote duniani, kwa sababu ni wageni ambao wanazungumza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ni nani asemaye kauli iliyokuwa nzuri kuliko yule ambaye anayewalingania watu kwa Allah na akasema mimi ni miongoni mwa Waislamu? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hayo ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunawashukuru vile vile wageni wetu akiwemo kiongozi shekhe wetu, imamu wetu Sheikh Nurdin Kishki. Tunatoa shukurani kubwa kwa kuweza kutuenzi na kutufikiria mara ya tena kuingia katika nchi yetu ya Burundi, hususa katika mji wetu wa Buyenzi. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Sisi hatuna cha kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu atawalipa inshallah, na awape thawabu nyingi kulingana na dawa ambayo unaifanya kufikisha kwa watu inshallah taala. Ni kwamba ndugu zangu Waislamu, bila kupoteza muda ambao umechukuliwa kidogo, alhamdulillah tumefaidika kwa mengi. Sisi tunasema kama huu ndio muda wa faida, ama mida mingine ni mida ya hasara. Huu ndio muda wa faida. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa muda huyu ambao tumepata faida ya mengi. Insha Allah kesho Mwenyezi Mungu akijalia, kesho akijalia Allah, nimewasiliana na imamu wa barabara ya saba, ndugu yetu shekhe wetu Sheikh Dunia, amesema hakuna wasiwasi, wageni wanakaribishwa kwa wakati wowote. Baada ya magharibi mashehe zetu watakuwa pale barabara ya saba, msikiti wa barabara ya saba, Masjid Nun. Kwa hiyo insha Allahu wale ambao watakaokuwa na fursa kama jinsi tulivyojumuika kwa siku ya leo katika msikiti huu Masjid Tauhidi, insha Allah kesho vile vile twende tukasikilize maneno ya Allah, kulikoni kukaa kwenye vijiwe tunachuma dhambi, twende tukachume matunda ya peponi insha Allah. Nikiwa tutakuwa tayari kwa ajili ya Allah. Wabillahi tawfik. Tungerudisha maiki kwa shekhe wetu atuombee.